Mheshimiwa Waziri mstaafu wa wizara hii kwa kuweza kujumuika nasi asubuhi hii ya leo kwa ajili ya kutekeleza hii utaratibu ambao haupo kikanuni wala kikatiba, lakini ni utaratibu ambao umekuwepo na ni vizuri sana tukawa tunauendeleza ili kuweza kuweka precedence nzuri kwa wanaokuja mbeleni kwetu. Kwa hiyo karibu sana katika wizara yetu hii. Tunashukuru kwa uwepo wako, na kama ilivyo ada katika function kama hii, kwa sababu mengi tayari tumeshazungumza, basi tutafanya kile ambacho kinakuwa kinafanyika katika hali ya kawaida, nayo ni kubadilishana zile instruments ili sasa na mimi niweze kupata kuendelea kufanya kazi hizi ambazo nimekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini nishukuru sana mazingira ambayo umeyaweka katika wizara hii na watendaji hawa ambao nimewakuta wamenipokea vizuri, sina malalamiko katika eneo hilo, na nashukuru kwamba kazi tayari tumeshaanza kuzifanya. Bado ninaendelea kujifunza masuala mbalimbali, lakini bado nitaendelea kukusumbua kwa namna moja au nyingine pale ambapo nitahitaji kupata maelezo zaidi, kupata busara zako na hekima zako, kwa vile wewe umetoka katika hii industry na umekulia ndani ya hii industry, naamini bado utakuwa na mengi ya kuweza kunishauri ili tuweze kulipeleka jambo hili vizuri na salama. Una mapenzi makubwa sana na industry hii ya utalii, na naamini kwamba dhamira yako ni njema ya kutaka kuona kwamba pale ambapo ulipoacha basi na sisi tunaendelea na kuweza kufikia pahala pakubwa zaidi na kuona kwamba industry yetu hii inakuwa salama na inaendelea kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu hii. Kwa hiyo nakuomba sana, mimi kawaida ni kinang'anizi, kwa hiyo usinichoke kwa muda ule ambao nitakuwa nakutafuta ili tuweze kushauriana vizuri zaidi na hatimaye tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Mimi naamini kwamba kwa uwezo ambao tumefanya kazi pamoja huko nyuma, naamini huku ni sawa sawa umetoka uwekezaji unakuja katika kuendeleza sekta hii na kuziunganisha. Naamini sisi kwa upande wa Baraza la Wawakilishi, lakini na wananchi kwa ujumla, tunatarajia ni mafanikio, lakini pia na furaha kwamba mambo yanakuja huko mbele. Kama ule msemo unasema yajao ni neema, basi tunaamini na wewe pia hiyo neema tutapata kuiona kwa upande wako, lakini pia kuja na mambo ambayo yatakuwa na mazuri zaidi. Mimi kwa kweli sina kubwa zaidi. Nimekuja hapa leo kwanza nataka nije kama ulivyosema, sio kwamba ni hili jambo halipo kikatiba, lakini pia ni utamaduni mzuri ambao nchi yetu tunafanya. Lakini kwa furaha kabisa niseme kwamba ninaondoka katika wizara hii nikiamini kwamba wafanyakazi sote kwa ujumla, mimi sipendi kujitenga na wafanyakazi wenzangu, nilikuwa naita sote sisi ni wafanyakazi wa wizara hii, na ninaamini kwamba umoja na mshikamano tuliokuwa nao utaweza kuendeleza, kwa sababu sekta ya utalii ni sekta mtambuka, tunaguswa na sehemu tofauti. Ukienda kwenye tawala za mikoa tupo, mawasiliano na uchukuzi tupo, kwenye ardhi tupo, afya tupo. Kwa kila wizara itakuwa inakugusa wewe moja kwa moja. Cha msingi ni kujenga, labda niseme tu kwa ushauri, kujitahidi kwamba kuwa na mawasiliano mazuri na mawaziri wenzako, lakini pia ndani ya watendaji katika wizara hizi ambazo tunahusika kila siku. Mimi naamini kutokana na malezi na tabia nzuri ninapofahamu, hutashindwa. Utapata kujenga mahusiano mazuri na wadau wahusika, kama alivyosema Mwalimu Harun, wahusika, lakini pia kujenga mazingira rafiki, kwa sababu utalii pia ni jambo ambalo si la muungano, utahitaji pia kujenga mazingira mazuri na ndugu zetu kutoka Tanzania bara.
Mimi kwa upande wangu kubwa zaidi ni vitu vitatu labda kukushauri. Kwanza ni kuahidi nitakuwa nipo karibu wakati wowote kukusaidia, kukushauri, na pia ujitayarishe, maswali yatakuja barazani, nitakuuliza. Kwa hiyo usije ukaniona kama nimenuna. Nitakuwa na mimi natimiza wajibu wangu kwa niaba ya wananchi wangu jimbo la Tunguu, nitakuuliza maswali. Yaani niseme kwa bahati nzuri sijawekwa katika kamati ya utalii, tayari nimepelekwa katika kamati nyingine, barua yangu nishapokea kutoka spika. Lakini tutajenga mazingira ambayo kama unavyofahamu ya kidemokrasia. Nchi hii tuna mahakama, kuna serikali na kuna baraza la wawakilishi. Kwa wajibu wangu sasa nitakuwa niko backbencher na natimiza jukumu langu kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nitapokuuliza, wale watakaosema kwamba kanuna yuko hivi, tutacheka, lakini ndio wajibu wetu, natimiza wajibu wangu. Lakini la pili pia, Wizara ya Utalii kama nilivyosema inaguswa na vitu vingi. Kuna mji mkongwe, na Mheshimiwa Rais pia amezungumza kuhusu anataka kuona katika maeneo mambo ya kale tunafanya mambo makubwa. Kwa hiyo utahitaji kuwa msikilizaji zaidi, lakini pia utumie muda mwingi pia kubuni ubunifu. So you have to be creative. Na mawazo yako utakayobuni lazima yaendane na wenzako, uweze kuenda nako pamoja. Na ukifanikiwa hivyo tutaweza kupata watu wa kukusaidia, lakini pia kupata fedha. Maana kwenye mambo ya kale unahitaji fedha nyingi kuweza kuwekeza ili kupanua wigo, lakini pia kutengeneza mazingira mapya katika hii sekta muhimu. Cha tatu ni katika masuala ya kuitangaza nchi. Ni changamoto kwa upande mmoja, kwa sababu bajeti zetu ndani ya wizara sio, hatuna fedha nyingi. Utalii unaingiza fedha, lakini tunarudishiwa sio kingi, kwa sababu fedha inakwenda katika sekta afya, sekta ya kujenga mambo ya miundombinu, lakini pia kusaidia katika elimu na maeneo mengine. Kwa hiyo utahitaji kubuni maeneo na kujenga mahusiano na taasisi tofauti kutoka za TV, za magazeti, na swala la kutangaza nchi ni swala endelevu. Na siku hizi hata hawa ambao ni wandani, waandishi wa ndani, pia kuwatumia na wao pia, kwa sababu wanachokiandika pia kinakwenda mbali. Historia inaonyesha sasa hivi kwamba japokuwa tuna watalii tushazidi zaidi ya 550,000 wa international arrivals, lakini idadi ya wageni ambao wanatoka Tanzania bara kuja Zanzibar imeongezeka. Kwamba sasa hivi Zanzibar hatupendi tu na watu kutoka nje, lakini kwa tafiti za ndani ambazo mkurugenzi wa mipango tulishirikiana naye pamoja, inaonyesha zaidi ya watu 1,500,000 kutoka Tanzania bara wanakuja Zanzibar. Mimi kwa upande wangu nilitangaza rasmi kwamba kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, ile target ambayo tuliwekewa 2025 ya 850,000 tayari tumeshaipita. Kwa sasa hivi ni unachokwenda nacho ni ziada, unaweka rekodi yako. Kwa hiyo itabidi ukae na mtakwimu mkuu wa serikali, wizara na kamisheni ili kuja na mpango maalum kwamba mgeni anapotoka Tanzania bara utajuaje kuwa ni anakuja kutalii au kufanya biashara. Kwa hiyo ni nzuri kwanza kujua hasa katika idadi ya wageni wetu wanaoingia ambao ni domestic arrivals, lakini pia Watanzania wangapi, Wakenya, watu wanatoka Rwanda. Kwa hiyo tumejenga utamaduni kwamba unapoona mtu ambaye ni Mwafrika anapoingia Zanzibar unahisi kwamba sio mtalii. Kwa hiyo lazima hili tuliondoe katika mindset ya watu wetu, lakini tuanze kuangalia kwamba utalii hasa kwa undani nini maana yake. Kwa hiyo domestic arrivals uiangalie, international arrivals, na pia ufanye ziara mara nyingi katika hizi maeneo ya kuingia bandari na uwanja wa ndege, kwa sababu huduma yetu inaanzia pale jinsi mtu anapopokelewa. Kwa hiyo lazima uhakikishe, na wakati mwingine usione tabu kusema kwamba mgeni anapofika, ikiwa ile huduma hajaipata lazima ukubali, yani uweze kumkemea mtu, usione tabu, kwa sababu utalii ndio kama alivyosema Mheshimiwa Rais, sekta muhimu, lakini pia katika upande wetu tunaitegemea. Kwa hiyo mimi sina mengi, nikushukuru kwa kunialika leo katika ofisi yako.